Nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Nataka nikufundishe njia kuu tano ambazo Roho Mtakatifu hutusaidia. Njia kuu tano ambazo Roho Mtakatifu hutusaidia. Wanadamu lazima tujue, tukiwa na Roho Mtakatifu tunao uwezo wa kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Maana tukiwa na maongozi ya Roho Mtakatifu ndiye anayejua kile ambacho Mungu anahitaji kwenye maisha yetu. Kwa hiyo tunatakiwa tutembee naye vizuri, maana Mungu ni Roho. Soma Yohana 4:24. Lakini pia Roho Mtakatifu ni msaada. Ukisoma kile kitabu cha Yohana sura ya 14 kuanzia mstari wa 13 mpaka wa 31, lakini pia ukisoma kile kitabu cha Yohana 16 mstari wa 13 mpaka 18. Sasa nataka tuangalie hizi njia kuu tano ambazo zinaonesha kwamba Roho Mtakatifu anakusaidia. Na utagunduaje kwamba anakusaidia, na je, anaweza kusaidia kwa namna gani? Kwanza, anakusaidia kwenye uongozi au kama kiongozi. Roho Mtakatifu hutenda kama dira yetu ya kiroho, akitoa mwelekeo na utambuzi katika nyanja zote za maisha. Unataka kufanya kitu fulani, ni vizuri upige goti, au utaona ishara fulani, au utaangalia moyo wako, au utaangalia ndoto yako, au maono yako, au sauti yake. Kwa hiyo ukiongozwa na Roho Mtakatifu hautoingia shimoni. Kuna vitu ni vizuri lakini si vitu sahihi. Siku moja Paulo aliweza kusema hivi kwamba vitu vyote havizuiliki kwangu, lakini si vyote vifaavyo. Na pia akasemaje? Sitowekwa chini ya kitu chochote. Lakini cha pili, Roho Mtakatifu atakachokusaidia ni kutiwa nguvu kwa vipawa vya kiroho. Soma kile kitabu cha Wakorinto wa pili, Wakorinto wa kwanza sura ile ya 12 mstari wa 7 mpaka 11, utaweza kugundua kitu cha tofauti sana, jinsi vipawa 9 vya Roho, lakini na matunda 9 ya Roho, lakini pia na roho 7 za Mungu, ambapo anao uwezo Roho Mtakatifu kuachilia ndani yetu pale tunapoishi naye vizuri, au tunapomwamini, au tunapompokea na tukaruhusu atuongoze. Lakini cha tatu ni kuimarisha uhusiano wetu na Mungu. Kupitia Roho Mtakatifu tunapitia ukaribu wa kina na Mungu na kuimarisha maisha yetu ya maombi, ibada, kusoma neno. Kwa hiyo tunapata ile nguvu. Una uwezo wa kukesha ukisoma neno au ukiomba. Mwanzo ulikuwa unaweza kusinzia kwenye kuomba, lakini ukishapata Roho Mtakatifu atakuwa anakuamsha, na ukiamshwa, yani unakuta hauna nguvu tena za kuanza kusitasita katika kuomba. Umeshaamka, umeshaomba. Kama ni kusoma neno, kama ni ratiba ya kila siku ya kimungu, ni rahisi sana kuifanya na ukapata matokeo. Lakini kitu cha nne ni kushinda majaribu na dhambi. Roho Mtakatifu hutupatia nguvu za kupinga majaribu na kuishi maisha yanayomheshimu Mungu. Soma Warumi 8:8, soma Warumi 26 mpaka ule mstari wa 37. Utagundua hichi ninachokwambia kwamba Roho Mtakatifu anatusaidia. Lakini tano na mwisho ni kubadilisha tabia yetu. Roho Mtakatifu anafanya kazi ndani yetu ili kukuza sifa zinazofanana na Kristo, kama vile upendo, furaha, amani, uvumilivu, fadhili, utu wema, kupitia matunda 9 ya Roho Mtakatifu. Soma kile kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari ule wa 16 mpaka wa 21. Kwa hiyo unaporuhusu maongozi ya Roho Mtakatifu utaweza kuona mambo mengi Yakibadilika kwenye maisha yako. Kusoma Yohana 16:13, maandiko anasema yeye atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Na tunapompokea lazima muda mwingi sana tutaanza kuwa wenye furaha, tutaanza kukwepa huzuni, tunaweza kukwepa kuchanganyikiwa, shaka, hofu na tukapata matumaini. Lakini lazima tuelewe hichi kitu. Nafasi ya Roho Mtakatifu katika kufanya maamuzi iko vipi? Nafasi ya Roho Mtakatifu katika kufanya maamuzi ni kuwa tayari kusikiliza roho yako kuliko yale matendo ya mwilini. Mwili unaweza kuwa unaumwa, lakini Roho Mtakatifu anakueleza nini na anakusukuma kwenye nini, au roho yako inakusukuma kwenye nini. Lakini pia ili uweze kujua umeongozwa na Roho Mtakatifu, angalia negative and positive. Ukiona kile ulichosukumwa nacho kwenye moyo wako kinakupelekea kwenye vitu hasi, jua moja kwa moja matokeo si ya Roho Mtakatifu. Lakini pia unaweza kuwa unaona ni kweli kitu kizuri, lakini Roho Mtakatifu ukiwa naye ndani yako ana uwezo wa kukupa kutambua future ya kile kitu kwamba kitakuwa kizuri. Mwisho wa mwisho uchukue maamuzi hata ya kukataa kitu ambacho ni kizuri. Si kila kitu kizuri ni kitu sahihi. Ndio maana siku moja Yesu Kristo akiwa na Petro akasema, nataka niende Yerusalemu, mwana wa Adamu ataenda kuuawa. Lakini Petro akaanza kumshauri na kumwambia, wewe mwalimu, hutokufa, hutokufa. Lakini kihalisia mtu kutokufa inaonekana ni kitu kizuri. Lakini Yesu hapo hapo akamkemea, ondoka kwangu nyuma yangu wewe shetani, maana huyawazi ya Mungu bali ya wanadamu. Unaona, ina maana alitaka kwa hiyo lazima uangalie kusudi la Mungu. Hata kama kitu ni kizuri, je, kinakupeleka kwenye kusudi la Mungu? Kuna watu hapa leo wanaweza kufanya biashara labda ya kuuza pombe. Inaonekana inaingiza kipato kikubwa, lakini si halali kwa Mungu. Haya tumeyaona na kwenye Biblia mara nyingi sana yakiwa yanajitokeza, ambacho kitu unaweza kukiona ni kizuri, lakini kile kitu si sahihi kulingana na lile kusudi ambalo Mungu ameliweka kwenye maisha yako. Yesu mwenyewe kipindi kile yupo anaomba, anakaribia kuja kuuawa, aliomba akasema, kama vipi hichi kikombe kinifanyeje, kiniepuke. Lakini akasema mapenzi yako yatimie. Kihalisia kuepukwa na mauti ni kitu kizuri, lakini je, haya mauti yakiniepuka, ina maana nimemwasi Mungu au sijamwasi Mungu? Kama matokeo yake yataleta baadaye madhara, ina maana hilo si kusudi la Mungu, hata kama umefanya kitu kizuri. Muda mwingine Mungu anaweza kuwa amekuita umtumikie. Sasa kumtumikia labda unapitia vita kubwa. Sasa unaona solution ya kushinda hiyo vita ni kuacha kwenda. Sasa kuacha kwenda kunaonekana kunatunza mwili wako, lakini mwisho wa mwisho kutaangamiza nafsi yako. Ndio maana Yesu akasemaje, asiye kuwa tayari kupoteza nafsi yake kwa ajili yangu, ina maana hatoipata hiyo bali ataiangamiza. Ndio maana pia akatamka, ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo 4 mstari wa 1 mpaka 11, tunaona shetani anamshawishi kubadili mkate kuwa amini jiwe kuwa mkate. Kihalisia Yesu alikuwa na njaa na kubadili mkate ilikuwa ni kitu kizuri, lakini alikataa. Ina maana bora abaki na njaa, lakini asifanye kitu cha mwilini, bali alenge vitu vya rohoni ambavyo vinaongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo lazima pia uwe tayari kuitambua vizuri sauti ya Roho Mtakatifu, na ili uweze kuijua sauti ya Roho Mtakatifu, lazima ujue sauti ya Roho Mtakatifu haipigi kelele. Maisha yetu yanaweza kupiga kelele sana, kuwa na maamuzi mengi, kuwa na walimu wengi, lakini hekima ya Mungu lazima uwe tayari kutulia, lakini ufate kanuni la neno la Mungu, maono, ndoto, au vile ambavyo Mungu anakuelekeza, au kile ambacho unaona ni kiu, usipokifanya hichi kinachomtukuza Mungu, unaona ni kama hautopata amani. Kwa hiyo fanya kile ambacho kinakuongoza katika ile njia ya kulingana na neno la Mungu na mapenzi ya Mungu. Sasa kututia nguvu katika roho kupitia karama za Roho, Roho Mtakatifu huwa siku zote anatujenga, Na anatusaidia ili kujenga mwili wa Kristo, kukuza umoja ndani ya kanisa, kukomesha imani yetu, kukomaza imani yetu, lakini kutufanya kuwa vyombo vya neema na upendo wa kimungu, mwisho kutuwekea muhuri kwa siku ya ukombozi pale tukisoma wa Efeso 4:30 mpaka 32. Sasa kutambua karama zako za Roho utazitambuaje? Hili ni jambo ambalo lazima ujitahidi ujue. Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza 12:7 mpaka 11, maandiko yanasema, basi kila moja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Kwa moja kwa karama hupewa ujumbe wa hekima, mwingine ujumbe wa ujuzi au tuseme maarifa katika Roho yeye yule, mwingine imani katika Roho yeye yule, mwingine karama za kuponya katika Roho yeye yule, mwingine nguvu za maajabu au miujiza, mwingine unabii, mwingine kupambanua roho, mwingine kunena kwa lugha na mwingine kutafsiri lugha. Hayo yote ni kazi ya Roho huyo mmoja yeye yule, huwagawia kila mtu kama apendavyo. Kwa hiyo ukiingia kwenye maombi na ukawa na kiu, ndio maana akasema tafuteni, takeni sana karama za rohoni. Kwa hiyo ili upate karama za rohoni, hata zaidi ya moja, hata zote 9, ukiwa na kiu, lakini pia ukiwa na lengo la kuja kufanya mapenzi ya Mungu, ina maana utapata. Kwa hiyo amesema njia ya kuweza kuzipata ni upendo. Tengeneza maisha ya upendo, sio mtu mwenye hasira, kinyongo, kuwachukia watu, kutowasamehe watu. Maana ili uweze kumuona Mungu akifanya kupita kawaida kwenye maisha yako, lazima uongozwe na matunda ya Roho. Soma Wagalatia 5:16 mpaka 21. Sasa lazima ujifunze namna ya kutumia vile vipawa vya Roho Mtakatifu. Vipawa ni kwa lengo la kujenga mwili wa Kristo. Ukisoma Wakorinto wa kwanza 12:12, maandiko yanasema kama vile mwili ingawa ni mmoja una viungo vingi, lakini viungo vyake vingi vinafanya mwili mmoja, ndivyo na Kristo. Kwa hiyo anapotupa vipawa, aidha mtu mmoja au watu tofauti tofauti, lengo ni kujenga mwili wa Kristo au kujenga kazi ya Mungu. Sasa tuimarisheje uhusiano wetu na Mungu? Na watu tunauimarisha kupitia Roho Mtakatifu. Kusoma Efeso 2:4 anakuambia, lakini kwa ajili ya upendo wake mkuu kwetu sisi, Mungu aliye mwingi wa rehema. Ina maana tunaongozwa na Roho wake. Lakini pia Roho anakuza maisha yetu ya maombi. Nimekwambia soma Warumi 8:26. Maandiko yanasema kadhalika Roho hutusaidia udhaifu wetu, hatujui kuomba, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusiko na neno. Lakini katika kuboresha uhusiano wetu au uzoefu wetu na wa ibada, lazima tujue kwamba anatutengenezea ile kiu ya kushinda, na tuweza kushinda katika majaribu. Warumi 8:2 maandiko yanasema, kwa maana sheria ya Roho atiaye uzima kwa njia ya Kristo Yesu imeniweka huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Lakini pia mikakati ya kupinga majaribu lazima uijue. Ukisoma Wakorinto wa kwanza 10:13 maandiko yanasema, jaribu haliwapata nyinyi ambalo si kawaida ya wanadamu. Mungu ni mwaminifu, yeye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, bali pamoja na lile jaribu atatoa na mlango wa kutokea ili mweze kustahimili. Sasa ili tuweze kustahimili zaidi na kushinda, lazima tushiriki imani yetu, tuepuke maeneo ya majaribu, tujitahayarishe na hali zenye kushawishi na kuwa macho kwa uongozi wa Roho, na tuongozwe na Roho. Kwa hiyo tunaposhinda dhambi ndipo tunaweza kuwa huru. Soma kile kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18. Lakini pia lazima tubadili tabia zetu za maisha katika kutembea na Roho Mtakatifu. Wakorinto wa pili 3:18 maandiko anasema, na sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukiutazama utukufu wa Bwana tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka daraja moja hata daraja la utukufu, huku tukiongozwa na vitu kama upendo, furaha, amani, subira, wema, uaminifu, upole na kujithibiti, au tunasema moyo wa kiasi. Kukuza tabia ya Kristo. Ili uweze kukuza tabia ya Kristo, ni lazima ndani ya moyo wako utengeneze mabadiliko Ya Roho Mtakatifu. Ukishakaa, ina maana Kristo na Baba watakaa ndani yako na wataweza kukuongoza ili uweze kushinda. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa anza kujua umuhimu wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Mamilioni ya watu wanahisi tunahitaji vitu vingi duniani, lakini tunahitaji Roho wa Mungu. Huyo Roho ndiye atakayetujulisha yote, atafundisha yote ya Mungu, lakini pia na mambo yote ya duniani ndiye anayeweza kutufunulia. Hata biashara unayotaka kufanya itakuwaje, au magumu yanayokukuta, majaribu unayopitia, vita inayopambana na wewe. Ukikaa vizuri na Roho Mtakatifu, yote atakufunulia kupitia njia mbalimbali, aidha ndoto, maono, sauti, ishara mbalimbali, au mawazo yako, anatembea katika mawazo yako. Roho Mtakatifu anaweza kufanya chochote, kutumia chochote na kukusaidia. Kwa hiyo unachotakiwa ni kuongozwa naye, kumtambua, kufanya yale yanayompendeza, anakula chakula gani, analalaje, anaamkaje, anapenda kitu gani. Unapokigundua ukawa unafanya hayo, ya maana Roho Mtakatifu ataanza kukufanya, ataanza kukuongoza na utaanza kutambua hata ishara zake mwilini, utaanza kuzisikia moto, mara upepo, mara nini. Kwa vitu vingi vitaanza kutokea kwenye mwili wako, utahisi si wa kawaida. Jua moja kwa moja unaongozwa na Roho Mtakatifu na anakupa tumaini. Nakushukuru kwa kuendelea kuwa mwanadarasa, lakini pia usiache kulike, kushare, kucomment, usiache kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, usiache kusoma neno, kuomba, kufunga na kuongozwa na Roho hata kabla ya kwenda madhabahu fulani, kwenda kumtumikia Mungu, ili usije ukaingia sehemu ambako hakuna maongozo ya Roho Mtakatifu. Lakini pia mwisho kabisa ni lazima umtii na kumnyenyekea, ndipo atakuinua. Lakini yote kwa yote lazima tujue Roho Mtakatifu ametumwa na Baba wa mbinguni kwa jina la Yesu Kristo, na kwa nguvu yake tunashinda. Lazima uwaheshimu wote kama Mungu mmoja, lakini wakiwa na majukumu tofauti tofauti. Huwezi ukampenda huyu ukamchukia huyu ikakusaidia. Wapende wote kwa namna moja, kwa sababu wote wanafanya kitu kimoja. Mungu Baba alitupenda akamtoa mwanae wa pekee. Bwana Yesu akatusamehe dhambi zetu na kutukomboa, na ili atengeneze mlango wa kupokea zawadi ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wote wamehusika katika mfumo wa maisha yetu na wote wana thamani. Hakuna mwenye thamani zaidi ya mtu mwingine. Nawapenda in Jesus name. Shalom.